Gaspar Daniel. Bibi alitoka kama mtu anasafiri kwenda kuuza mzigo wake fulani mlenda alionayo, akaniomba nauli nimuongezee, na alikuwa anasema na pia anaenda Babati. Basi siku ya Jumanne asubuhi ndio alivyotoka na kifurushi chake, kifurushi kama cha kilo 1 hivi ya hiyo nani mlenda. Akawa ameondoka asubuhi saa 12. Akaniacha mimi nikaendelea kukaa kwa sababu nilikuwa naumwa. Nikakaa siku hiyo ya Jumanne, siku ya Jumatano sikumuona, siku ya Alhamisi ambaye anakuja kupatikana jioni alasiri, ndio nimekuja kuitwa nikiwa nimelala pale nyumbani. Babu, hebu njoo. Nikaulizwa, ise hii nguo ni yako, ni ya nani? Hii nguo bwana ni kama yako na kakaangu huyu sasa aliyetoka hapo. Nikamwambia hii nguo sio yangu, ni ya mama huyu anayekaaga kwangu Awaki, nikamtamkia.
Langu Emmanuel Daniel. Siku ya Alhamisi kuna watoto wanasema kuna kitu iko korongoni, kuna mtu yuko korongoni. Sasa na mimi hizi mbuzi mbaazi iko nje, nikawa nimekimbia kwa hizi mbuzi maana si wametoka ndani, nikaenda kule korongoni, kapishana na akina mama, kuna mtu. Sasa ile kurudisha ile nani hiyo mbuzi, ndio na mimi sasa nikamuona yule mama. Baada ya kumuona yule mama, ni kweli ana matiti na sehemu za siri imeondolewa kabisa, na hizi sehemu za mguu pia naye imeliwa hiyo nyama haionekani kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kabisa. Na siku zote basi mimi ni kwanza mimi ni balozi wa pale. Kwa hiyo mimi kabisa nina imani kabisa, sidhani kama kuna chochote, kwa sababu hiyo korongo ni kama la kwangu, maana napitapitaga ndani yake kwa sababu hizi luketo ya mgunga mbuzi. Kwa hiyo kwa kweli kabisa sina la ziada, kwamba nilipoangalia pale basi ndio nikaanza kupiga simu, nikampigia mtendaji, nikampigia huyu mwenyekiti wa Bosoda, ndio sasa wakaja wakati huo.
Majina yangu ni Rehema Mwaipopo, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Galapo. Tuko hapa kwa ajili ya tukio hili la mama yetu kuuawa kwa namna ambavyo ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuko hapa na jamii iliyotuzunguka kwa hofu kubwa sana. Maanake matukio haya tulikuwa tunayasikiliza maeneo ya mbali, nchi za jirani au kwa vijiji au vitongoji vya jirani, lakini leo imekuja kwenye kata yetu ya Galapo, kijiji cha Ayamango. Kwa kweli kama wakina mama, maana mama hapo nyumbani anatakiwa katafute mboga shambani, hasa msimu huu wa mbaazi. Mama anatakiwa atoke kutoka nyumbani kwake aidha kwenda kutafuta maji, ni umbali kidogo. Kwa hiyo kwa matukio kama haya tunapata hofu kubwa sana, ila tunaomba kwa kuwa viongozi wapo wa ngazi zote za juu, kwa swala kama hili lifuatiliwe, wanaostahili kwa kweli wawajibishwe kulingana na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo tumesikitishwa sana, tumeumizwa sana. Huu ni ukatili kama ukatili mwingine wa kijinsia. Hofu yetu ni hizo imani za kishirikina. Maana yake kiungo kama kiungo sehemu ya siri, mtu anapokichukua, maana yake atakuwa ameagizwa kutoka sehemu moja kwamba nenda kalete hiki ili upate kitu kile. Kwa hiyo tunakishirikisha na imani za kishirikina. Maana titi la mtu anapochukua, labda ameambiwa anaenda kupata utajiri, ndio maana anakwenda kutafuta kitu cha namna hiyo.
Mimi naitwa Meleji Melami Leian, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ayamango. Kwa hiyo bibi anatambulika kwa jina la Awaki. Ni bibi ambaye huwa anatembeaga tu, analala kila mahali. Sasa na nilipowauliza kulikoni, wakasema kwamba saa 9:30 Miyagi Danieli ambaye ni jirani na eneo la tukio
Saa 9 jioni.
akaona maiti kwenye korongo. Ndio sasa akapiga simu, akaenda mtendaji na majirani pamoja na wananchi wengine. Basi wamemkuta huo mwili ndani ya korongo. Sehemu za siri zimetolewa pamoja na matiti yanakatwa, lakini kidogo huku tena ameliwaliwa nafikiri na umbwa, sio fisi. Maana ingekuwa fisi wangemla kabisa. Kwa hiyo mimi hizo habari nimezipata kwa njia hiyo, na baadaye nikampigia mtendaji nikamuuliza kama katoa taarifa polisi, kasema ameshatoa, na siku hiyo hiyo gari la polisi limekuja, mwili ule ukapelekwa mochwari. Kwa hiyo leo wananchi wamekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kudodosa kwamba hili tukio limetokeaje.
Na limetokea wapi? Labda kama inawezekana akapatikana mtu aliyefanya vitendo hivyo. Na maana huwa tunasikia tu habari kwamba watu wanatolewa figo, anachukuliwa viungo. Sasa imeshatufikia hapa kijijini kwetu ikatutia taharuki sana. Matiti yote yamekatwa.
Ni yamekatwa au ama yatakuwa milioni na wanyama?
Hapana, yani naonyesha ni viashiria vya kisu kabisa kwamba maana kama ni mnyama ni anadonoa na ananyofoa, na hii kisu kikali ni inakata.